Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa onyo kali kwa baadhi ya wamiliki wa kumbi za starehe wanaoendelea kukaidi sheria na maelekezo ya baraza hilo juu ya kelele zinazopitiliza kiwango kwenye makazi ya watu. Onyo hilo limetolewa na mkurugenzi wa baraza hilo Dr. Samuel Gwamaka, ambapo amebainisha kuwa licha ya elimu kuendelea kutolewa kwa umma juu ya kelele na athari zake kwenye mazingira, baadhi ya wamiliki wa kumbi za starehe pamoja na nyumba za ibada bado wameendelea kukaidi sheria zilizowekwa.
Kuna muda maalum ambapo tunapaswa kufanya shughuli zetu. Okay, na pale ambapo unafanya shughuli zaidi ya ule muda uliopangwa, kuna muda wa saa 12 mpaka saa 4 kuna viwango vya kelele ambavyo vinapaswa kuzingatiwa. Lakini kuna kuanzia saa 4 mpaka asubuhi viwango vyake ni vya chini na vipo kisheria ambavyo havipaswi kuvukwa. Sasa haipendezi kufika mahali ambapo kama baraza ambao ndio tunaosimamia hii sheria kuanza kuadhibu viongozi wa dini, kwenda kuadhibu watu ambao wanastarehesha watu, kwenda kuadhibu watu ambao wanafanya shughuli zao na starehe zao. Hapana. Ni vizuri wote tukazingatia sheria, kila mmoja akawa na uhuru ambao anao kikatiba, ili sasa taifa letu liweze kuwa na amani. Kwa hiyo ni jamii nzima kuanzia walio huku chini mpaka viongozi hawezi kulala. Kuna eneo moja pale wapi hapa nani hapa Oyster Bay, kuna baadhi ya diplomats waliohama kwenye eneo lao kwa sababu kuna baa pale iko sugu. Sasa jamani, hii nchi sasa imefika mahali ambapo kweli haitawaliki kweli. Yaani imefika mahali ambapo serikali haina meno. Hapana, hatuwezi kuruhusu hilo.
Aidha, Dr. Gwamaka ameweka wazi baadhi ya kumbi za starehe ambazo na kuwataka watendaji wa serikali za mitaa kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati na baraza hilo ili kudhibiti hali hiyo kwa ustawi wa jamii nzima.
Tunachotaka sasa hivi ni kwamba tushirikiane. Sisi kama baraza tutaweza kufanya kwa wajibu wetu kwa nafasi tulio nayo. Lakini kama serikali za mitaa, wajumbe walioko kwenye kata na mtaa na hata vitongoji, chukueni hatua. Pale ambapo mnashindwa, sisi baraza tupo. Na pale ambapo mnaona kwamba mmefika kuna watu sugu, sisi tunachukua hatua. Kuna baa mbili sasa hivi ambazo ni sugu, hizo tunazishughulikia bila tatizo. Moja wala sikopeshi hapa, na zimelalamikiwa na tumepiga. Moja ipo Kinondoni, nyingine iko kule Chang'ombe. Hao tunalala nao mbele na watakuwa ni mfano. Tunawafungia biashara kupitia mahakama, ili sasa labda tuanze kuonyesha makali, kwa sababu tukielimisha hamuelimiki, tukipiga faini hamlipi, wengine wakitaka wakilipa wanaendelea. Sasa hatuna jinsi nyingine. Jinsi nyingine ni kuchukua katazo la mahakama, fungia biashara, tunakufungulia mashtaka, tunafunga biashara yako. Wale ambao wao watazingatia sheria, wao hatutagusa biashara zao, wataendelea kuwa raia wema ambao wanafuata sheria za nchi, ambao wanaheshimu uhuru wa Mtanzania mwingine bila kubagua jinsia, dini, kabila, lakini wote tunaheshimiana kama Watanzania tulio wamoja.
Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online. Jina langu ni Emmanuel Samuel.